Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline siku ya leo huko mtandaoni bwana ni issue ambayo ameifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana alishawahi kudokeza zamani sana, kama mwaka au miaka miwili iliyopita, Konde Boy alishawahi kudokeza kuhusiana na project ambayo anaifanya, na hii ni nyumba yake yeye mwenyewe binafsi ya kuishi ambayo ni gorofa linalopatikana maeneo ya Mivumoni jijini Dar es Salaam.
We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the
Sasa Mivumoni bwana ni Tegeta pale, kama unapofahamu Tegeta jijini Dar es Salaam bwana, ukipandisha juu kama unaenda Salasala kule ambapo mama mzazi wa Diamond anapokaa, unakunja kushoto unanyosha mbele huko bwana, huko ndiko Mivumoni kwenyewe. Sasa ni kama vile ni karibu na Madale. Sio Salasala, ni karibu na Madale. Harmonize sasa hivi ndo anakaa Salasala, lakini mama mzazi wa Diamond, nyumba ya mama mzazi wa Diamond, Mama Dangote, ipo Madale. Sasa Madale ni Tegeta, unapandisha juu huko kwenye kiwanda cha Wazo, alafu ukikunja kushoto, ukitoka pale Madale kuna njia panda, ukikunja kushoto basi moja kwa moja unaelekea Mivumoni ambapo ndiko ambako Harmonize amejenga gorofa lake. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba issue ya Harmonize Konde Boy kujenga nyumba karibuni na kwa Mama Dangote bwana iliibua mjadala. Kama unavyoelewa, wabongo wanaga dogo walizungumzia hiyo issue, lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna story nyingine nyingi sana ambazo zilitrend kuhusiana na hiyo situation, lakini tukaona Harmonize alikuwa kimya, yani hakuzungumza sana kuhusiana na nyumba yake. Tuliona alikaa kimya kwa muda mrefu, watu wakaanza kuhisi kwamba huenda labda Harmonize kwa namna moja au nyingine bwana, nyumba ile imemshinda ujenzi, ameingia mitini. Kwa mijadala ilikuwa ni mingi sana kuhusiana na hiyo situation.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Hususan ukizingatia kwamba kuna kipindi ambacho wasanii wote walikuwa wanaonyesha mijengo yao. Nadhani utakuwa unakumbuka kipindi kile Mwijaku anaonyesha mjengo wake, Baba Levo anaonyesha mjengo wake, Peter Msechu, mwanadada Nana Dolls, almost kila mtu alikuwa anaonyesha nyumba ambayo amejenga. Lakini kwa upande wa Harmonize alikuwa amekaa kimya na watu wakaanza kuhoji kwamba Harmonize issue ya ujenzi imeishia wapi? Mambo ya ujenzi yamemshinda, hela hana au vipi? Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mijadala ambayo watu walikuwa wanaizungumzia sana huko mitandaoni. Lakini at the end of the day yeye mwenyewe pia aliposti akaandika hapa, nataka nikusomee ujumbe ambao aliuandika Harmonize kipindi kile. Aliandika kwamba bwana, leo sijalewa, nimefanya mambo ya msingi sana. Congrats Mama Konde, sina tena mpaka nikumalizie, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako. Umeona? Ameandika hivyo. Alafu akasema kwamba ya Mungu mengi na walimwengu wanaombea na wanaomba Mungu vile vile. Naye pia hana hiana, muda mwingine ana mambo, ameandika hivyo Harmonize kwamba muda mwingine ana mambo ya ameandika hapa vitu havionekani. Mambo yakikaa, muda mwingine mambo yakikaa vibaya. Konde huyo ameandika hivyo kwamba muda mwingine mambo yakikaa vibaya na hamia kwako Mama Konde, sijalewa na silewi tena. Kwa hiyo huo ndo ujumbe ambao Harmonize aliuandika kuhusiana na mjengo ambao anaujenga huko Mivumoni karibu kabisa na kwa Mama Dangote. Ni kwamba Harmonize amesema kwamba sasa hivi bwana halewi tena, hela aliyokuwa nayo sasa hivi ameamua ajenge nyumba, na hii nyumba actually ameweka wazi kwamba ni nyumba ambayo amejenga kwa ajili ya mama yake mzazi, na anasema kwamba kuna leo na kesho bwana ya Mungu mengi, mambo yakiwa tofauti basi moja kwa moja ataamua kwenda kuhamia kwa mama yake mzazi hapo katika hiyo nyumba ambayo anamjengea huko Mivumoni Tegeta jijini Dar es Salaam.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be.
Lakini baada ya watu kuanza kusema sana tokea alipoandikaga huo ujumbe na kuonyesha jengo lake hilo gorofa analojenga huko Mivumoni kipindi hicho, Harmonize ni kwamba alikaa kimya na watu hawakujua tena kwamba nini kinaendelea kuhusiana na nyumba yake. Lakini this time around ni kwamba Harmonize amekuja kutoa kama vile ni update ya jengo lake lilipofikia, na tunaweza kusema kwamba amefikia hatua ya mwisho kabisa, kwa sababu tayari imeshapigwa plaster, imepigwa plaster fresh, imepigwa mpaka rangi, umeona? Lakini pia vile vile mpaka tiles zinaonyesha kwamba zishawekwa, lakini sasa hivi kitu ambacho kilichobaki ni kuweka vioo tu, yani ni aluminium installation ndio kitu ambacho kimebaki katika mjengo wa Harmonize Konde Boy huko Mivumoni. Kwa ameposti video akiwa anatembelea mjengo wake huo, akiwa anaangalia mazingira ya balcony yalivyo, kibaraza cha juu, view ambayo ipo pale, yani ukikaa pale katika mjengo wa Konde bwana unaliona almost jiji zima, maana kule Mivumoni bwana ni milima, kuna milima milima fulani hivi. Kwa hiyo bwana ukikaa kule basi unaona kuna view fulani hivi classic sana, hususan majira ya usiku, panapendeza sana. So Harmonize ameonyesha jinsi ambavyo alipofikia hatua za mwisho kabisa katika mjengo wake huo, ambapo kwa mujibu wa post ambayo aliwekaga hapo awali ilikuwa ni kwamba amejenga nyumba hiyo kwa ajili ya mama yake mzazi, Mama Konde.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
So kama kawaida ni kwamba peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa bwana, huyu hapa kwanza kabisa ni mtu wa karibu kabisa wa Harmonize Konde Boy. Hapa namzungumzia Mwijaku. Mwijaku bwana amekuja kutia neno hapa kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekifanya au amekionyesha huko mtandaoni. Mwijaku ameposti hiyo video alafu akaandika kwamba, nataka hapa nikusomea alichoandika Mwijaku. Ameandika kwamba super proud of you Harmonize TZ. Wakati wapumbavu wengine wakionyesha ndege na magari ambayo ni liability, wewe umechagua asset. Kweli amekosea hapa kuandika Mwijaku, lakini nadhani alikuwa anataka kuandika kwamba kweli umewaweza hadi akili. I'm so proud of you my friend Harmonize tajiri. Ameandika hivyo huyu ameandika hivyo Mwijaku, rafiki wa karibu kabisa wa Harmonize Konde Boy.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Lakini kupitia peji ya Konde Gang wenyewe pia wamekuja wameandika hapa kupitia ukurasa wao wa Instagram wakiwa wanazungumzia kwamba nyumba hii bwana ambayo Harmonize ameijenga bwana ataizindua rasmi siku ya Boxing Day, yani siku ya Krismasi, siku inayofuata, siku ya tarehe 26 ndipo siku rasmi ambayo Harmonize atamkabidhi mama yake, yani ataizindua nyumba yake hiyo. Kwa hiyo wameandika hapa see you on Boxing Day. Kwa hiyo which means kwamba nyumba ya Harmonize itakuwa tayari kila kitu mpaka furniture na kila kitu kwa ajili ya watu kuishi siku ya Boxing Day.
Dreaming of my whole life. We got a long ride ahead.
Lakini pia vile vile wadau wengine hapa wamekuja kuzungumza mawili matatu. Kwa mfano hapa Mr Pimbi bwana naye pia amejitokeza ameandika kwamba bwana Makonde ameonyesha mjengo wake, kwanza kabisa nimpe hongera, ila kesho nitakuja na faksi za mjengo wake, tuombe uzima.
There is nothing there. Feel adventurous and
Mr Pimbi bwana anakuambia kwamba baada ya Harmonize kuonyesha mjengo wake bwana, siku ya kesho yeye atakuja na mambo mengine kuzungumzia kuhusu mjengo huo wa Konde Boy.
And like you, I wanna see the world.
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.